Naam, ikiwa ni muda mchache tu umesalia kuelekea viwanjani sasa rasmi kushuhudia mchezo ambao ulikuwa ukingojwa kwa hamu zote, ambapo Taifa Stars, timu kutokea nchini Tanzania, ikiweza kuingia uwanjani siku hii ya leo kuwania ubingwa wao dhidi ya The Cranes ya kule nchini Uganda. Hii ni AFCON 2023. Ni hamu kubwa sana ya mashabiki lakini pia ya Watanzania kuona ubingwa kutoka katika timu yao ya taifa, ambapo kama tunavyoweza kufahamu Stars na Uganda zinavaana kwenye kundi F kuwania fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2023 zitakazofanyika mwakani nchini Ivory Coast. Stars lakini pia inayonolewa na kocha Mbelgiji Adel Amrouche ambaye anahitaji ushindi kwa aina yoyote ile ili kuweka matumaini katika kundi hilo kabla ya kurudiana tena jijini Dar es Salaam Machi 28, ambapo tiketi za pambano hilo zimeshaanza kuuzwa, ambapo jana timu ya Taifa Stars TFF na uongozi wake wote walikuwepo pale kwa ajili ya kufanya hamasa zile kwa makampuni mbalimbali, lakini viongozi kwa ajili ya kuuza zile tiketi ili waweze watu kushuhudia huu mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Hii yote inakuwa ni kundi la Taifa Stars ikiwa nafasi ya tatu, ambapo kama tunavyoweza kufahamu wakiwa na pointi moja tu baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Niger, mchezo uliochezwa nchini Niger kule, ikipoteza kwa mabao 2-0 mbele ya vinara wa kundi hilo la Niger. Algeria kwenye mchezo huo ambao ulipigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Lakini pia timu ambayo inaweza kukutana nayo leo The Cranes kule nchini Uganda pia wana pointi moja, ambapo wao pia wako nafasi ya 4. Sasa leo Taifa Stars, kwa upande wako una matumaini gani? Je, Tanzania itaibuka na ubingwa ili kuweza kukaa nafasi nzuri? Lakini pia tunakumbuka milioni 500 za mama serikali ambayo imeweza kuahidi kama masta hao wa Stars wakiweza kuwania ama kufuzu AFCON 2023, basi milioni 500 serikali imeiweka kwa ajili yao. Je, Taifa Stars na nyota wao wakiongozwa na nahodha Samatta wataweza kuzikomba hizo pesa na wataweza kuya ubingwa siku hii ya leo? Ipi comment yako kuhusiana na mchezo huu ambao tumebakisha masaa machache tu kwenda kushuhudia vinavyo katika viwanja vya Suez Canal kule nchini Misri? Mi naitwa Kaina ambaye nilikuwa nakusogezea moja ya ripoti ambayo bado inawachanganya Watanzania wengi, na kama utakuwa ni mpenzi wa mitandao ya kijamii, watu wengi sana wamekuwa wakiombea dua timu yao ya taifa iweze kufuzu ama iweze kuondoka na ubingwa siku hii ya leo dhidi ya The Cranes ya kule nchini Uganda. Hii ni Dozen Selection, asante.